Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Awwalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu Allah lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillahi Muhammad alladhi arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih walau kariha al-mushrikun wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ama ndugu yangu, baada ya kumshukuru subhanahu wa subhana na kuzihitaji rehma na huruma zake Allah tabaraka wa taala zimfike mbora wa umma huu, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake subhanahu wa ta'ala. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kwamba hukutumwa ewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bure bure tu hivi hivi tukiupuuzi tu, bal umetumwa kuja kuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Ama ndugu yangu, biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamukallah, nipende kukwambia leo hii nataka nikufikishie kitu adhimu ambacho nikukumbushe katika akili yako na wewe kikufae, kikunufaishe katika kisa kimoja ambacho kilichopata kutokea enzi na wa uhai wa Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, katika hali ya kupotelewa na vitu. Wapo watu, na ninazungumza hili nikitambua kwamba wapo watu ambao wanapotelewa na vitu katika mazingira ya ajabu, katika mazingira tatanishi. Wapo watu wanapotelewa na ndugu zao katika mazingira ya ajabu, katika mazingira tatanishi. Wapo watu wanaibiwa au wanachukuliwa pesa zao, mali zao zinapotea katika mazingira tatanishi. Maanake Kiswahili chepesi tunasema chuma ulete. Sasa namna gani tunaweza tukaliondosha tatizo hili kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala? Ni kisa kidogo tu ambacho ninachotaka nikupe kwa idhini yake subhanahu wa taala kwa siku ya leo, ili na wewe kikuweze kufungua akili yako na kujua ala, kumbe hapa panatakiwa nifanye jambo kadha wa kadha katika misingi yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ama ndugu yangu, kisa chenyewe nasema Ani ibn al-Khattab, Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, kutoka kwa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, dhata yaumi, anasema qala Umar ibn Khattab dhata yaumi li Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Umar ibn Khattab siku moja alimwambia Ibn Abbas radhiallahu anhuma, akasema je, hadithni bihadithi tujibni bihi, hebu nipe hadithi, maelezo, hekaya au history ambayo inaweza kunistaajabisha. Sasa Uthman ibn Abbas radhiallahu anhu akamwambia Umar ibn Khattab akasema hadathana Khuzaima bin Fatik, kwamba Khuzaima bin Fatik alipata kutuelezea akasema kharajtu fi jahiliya fi talabi ibli li qad dallat. Anasema Khuzaima anamuelezea Ibn Abbas na Ibn Abbas akimuelezea Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, anasema wakati wa ujinga enzi hizo, wakati tulipokuwa wajinga enzi hizo, anasema nilitoka kwenda kumtafuta ngamia wangu aliyepotea. Alitoka Khuzaima kwenda kumtafuta ngamia wake aliyepotea. Anasema fa asabattuha fi abraqi uzaf, Nikaja kumpata au nikaja kumkuta katika Abrak al-Uzaf. Ni maeneo ambayo yenye kutisha, ni eneo linaloitwa Abrak al-Uzaf, ni eneo ambalo linalotisha, ambalo kufikika ni ngumu sana. Anasema alipofika eneo lile, faaqaltuha ay rabattuha, nikafika kule nikamfunga yule ngamia wangu. Watawasattu dhirai bikri minha, nikaweza kufunga wisadi yangu katika bikri, kwa kutumia mkanda wangu. Thumma qult, kisha nikaanza kusema a'udhu bi'azimi hadha almakan o bikabiri hadha alwadi. Yule bwana sasa alipofika kule, sasa anataka kumchukua ngamia wake katika mapori, katika majangwa ya mbali kabisa, ambapo alipoenda kumkuta ngamia wake kule. Kisha sasa ili amchukue yule ngamia wake na aweze kurudi naye, lakini akiwa na hofu, ni sehemu ya mbali sana, ni sehemu ambayo inayotisha kwa kitambo kikubwa sana, na akifikiria namna gani ngamia wake ametoka nyumbani mpaka kuja katika mapori ya mbali sana, majangwa ya mbali sana. Kwa vyovyote vile hapa kutakuwa kuna jambo linaloendelea. Sasa huyu bwana yeye badala ya kumchukua ngamia wake aanze naye safari, akasema a'udhu bi'adhimi hadha almakani, akaanza kufanya taawudh, yani najilinda kwa mkubwa wa eneo hili. Na kila zingine zinasemwa a'udhu bikabiri hadha alwadi, kwamba najikinga kwa mkubwa wa jangwa hili. Kumbuka ya kwamba mashaitani yanakaa katika milima, katika mapori, katika majangwa, katika miti mirefu na kadhalika. Sasa huyu bwana, na ndio ilikuwa tahsinu zao, hisnu zao enzi hizo za ujahilia, za ujinga, kwamba wakijilinda kupitia mashaitani. Na wengi hata zama hizi wapo watu ambao wanajilinda kwa sababu ya mashetani, yani wanayafanya mashetani ndio walinzi wao. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni llah, hivi ninyi wanadamu mnamfanya shetani kuwa ndiye wali wenu, yeye na kizazi chake, ndio rafiki yenu, yeye na kizazi chake, ndio msaada wenu, yeye na kizazi chake, kuliko Mwenyezi Mungu. Wakati huo yeye Mwenyezi Mungu kwa mapenzi ya makubwa kabisa anavyotupenda anatuambia inna shaitana lakum aduwwa fattakhidhuhu aduwwa, hakika shaitani kwenu ninyi ni adui, na ninyi basi mfanyeni kuwa ni adui yenu. Min al-asif, miongoni mwa huzuni kubwa leo hii watu badala ya kujikinga kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, watu wanajikinga kwa mashetani. Mashetani ya mizimu, mashetani ya baba, mashetani ya nani, mashetani sio ya vitu gani, sio ya milima gani. Kuna milima maalumu ambayo inakuwa na mizimu yake maalum. Mathalan kwa kule Morogoro wanaita kuna milima ya Kobelo, sijui Kobelo, na kule wapi sijui Mtwara, nasikia kuna sehemu inaitwa Ngende, sijui Ngende, sijui kuna kitu gani huko, mimi sijajua hayo, lakini yote almradi kwamba sifa zake ni kwamba huko kuna mashetani mazito mazito ambao ukifika kule unasema a'udhu bi'adhimi hadha almakan au a'udhu bi'adhimi bikabiri hadha alwadi. Ukifika kule unasema najikinga kwako, najikinga kwako, ewe mkubwa wa sehemu hii, ewe mkubwa wa jangwa hili na kadhalika. Hiyo ni enzi ya ujahilia, na zama hizi bado wapo katika ujinga watu wa aina mbalimbali, baadhi yetu. Na enzi hizo pia ilikuwa hivyo kwa huyu bwana alipofika kule akasema najilinda kwa mkuu wa jangwa hili, najilinda kwa mkubwa wa jangwa hili. Wakana aljahiliyuna yatahassinuna min aljinni bidhalika, na ilikuwa enzi hizo za ujahili watu wakijikinga kutokana na majini kwa kusema maneno kama hayo. Lakini sio zama hizo tu, hata zama hizi pia bado ule mwendelezo watu wangaliki nao kwa kujilinda kwa mashetani. Sasa aliposema hivyo, fa idha bihatifu yuhatifu bi wa yaqul, huyu bwana sasa Khuzaima sasa anasema, aliposema maneno yale kwamba najilinda kwa mkubwa wa eneo hili, najilinda kwa mkuu wa jangwa hili, akasikia hatif ikisema. Na hatifu ni nini? Hatifu ni kusikia sauti pasina kumwona anayeitoa hiyo sauti, ndio inaitwa hatif. Na ndio maana hata simu zikaitwa alhatif. Hizi simu tunazotumia zinaitwa hatif kwa sababu unaweza kuwa unaongea kwa sababu tu humuoni yule unaongea naye. Ingawa hivi sasa teknolojia imeongezeka zaidi, unaongea na mtu huku unamuona.
Sasa anasema akasikia hatifu yule mwongeaji akisema, akimwambia huyu bwana ambaye yeye anasema anajilinda kwa mkuu wa lile jangwa, akasema maneno haya: waihaka udhi billahi dhil jalali mubayyinu harami wal halali wa wahidillahi wala tubali ma hadha aljinni min alahwali. Haya maneno anayasema, ndugu zangu, hapa nataka niongee kitu kikubwa sana ambacho kitakuja kusaidia, na ndio maana nimekujia leo hii na zawadi kubwa kabisa ambayo biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa hurma yake Allah tabaraka wa taala, uweze kuipata zawadi hii. Hii inaitwa Baharul Mayyit, ni Bahar al Mayyit au Dead Sea, lakini imeitwa Baharul Mayyit si tu kwa sababu yenyewe iko peke yake, ni maji mubaraku kabisa, maji yenye baraka, yenye nguvu ya aina yake. Kuna Baharul Mayyit iko hum, kuna Mau Zamzam yapo hum, lakini pia kuna Tufahul Hindi ipo hum, lakini pia kuna Maul Wardi yapo hum, lakini pia kuna Maul Bi'ru yapo hum, lakini pia kuna Maul Matar yapo hum, na yote yana faida kubwa sana. Na kwa nini yamekuwa hivi? Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala takuja kuelezea kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa taala. Kwa hili ninalokuelezea, basi ipate hii zawadi, usiweze kuikosa kwa hurma na utukufu wake subhanahu. Inaitwa Baharu el Mayyit. Sasa huyu bwana akasikia huyu mwongeaji akisema, anasema waihak, koma kabisa. Ile sauti ikimwambia huyu bwana Khuzaima, akisemwambia koma kabisa, udh billahi dhil jalali, jilinde kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni mwenye huruma, ni mwenye tukufu zake zote ni za kwake. Tena Mwenyezi Mungu ambaye huyo unatakiwa ujilinde kwake ni mubayyinul haram wal halal, ambaye amebainisha haram na akabainisha halali. Huyo ndiye Mungu ambaye inatakiwa ujilinde kwake, badala ya kusema najilinda kwa mkuu wa jangwa hili. Tena wawahidillaha wala tubali, mpwekeshe Mwenyezi Mungu awe ni mpweke yeye kama yeye, na wala hata usijali lawama za mwenye kulaumu. Ma hadha aljinnu min alahwali, kwa sababu ya majini au mashaitani kwamba yatakuletea matatizo, yatakuletea shida, yatakuletea mabalaa, usijali, bali mpwekeshe subhanahu wa ta'ala, mpwekeshe la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa simuoni. Khuzaima anasema fakultu, nikasema kumwambia huyu bwana ambaye anasema anatoa sauti yake naisikia, wala yeye mwenyewe simuoni. Akasema hivi, ya ayuha ra'i fama tukhayyil arushudu indaka am tadlili. Akisema ewe ambaye ni mchunga, ewe ambaye ni mchunga, pengine na wewe upo huku kwa ajili ya kuchunga wanyama wako na kadhalika. Sasa akamwita ni rai, ewe ambaye wewe ni mchunga, upo katika mapori haya na majangwa haya, fama tukhayil, kwa nini sasa unanifanyia takhayili? Takhayili ndugu zangu ni kutoa kitu katika uhalisia kwenda kwenye batili. Mathalan, kuona kitu fulani kimepita, lakini wakati huo akili yako inakwambia kama nimeona mtu vile, lakini ukienda kuangalia si mtu unayemuona. Na ndio maana hili neno takhayul Mama Aisha akalitumia naye akalisemea katika maradhi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mama Aisha anasema hata kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukhayalu ilaihi, kwamba ikawa ule uchawi uliompata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam unamfanyia takhayul. Takhayul maana yake ni kubadilika badilika katika mazingira tatanishi. Yani unaweza ukawa asubuhi unaugua kichwa kinauma sana mpaka jioni, ikafika kesho kichwa hakiumi, ikawa ni kifua tu kinabana sana mpaka jioni, ikafika kesho kutwa kifua na kichwa vimeacha, ikawa ni tumbo linakata sana mpaka jioni. Kesho kutwa hiyo ikaja tumbo, kichwa, kifua hakibani wala haviumi, bali imekuwa ni miguu inawaka moto. Kwa hiyo maradhi haya yanakuwa yanabadilika badilika, mara kiuno, mara mgongo, mara moyo, mara mapafu, na mambo mengi hutokea katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo uchawi wa namna hiyo unaitwa atakhayul. Mama Aisha akasema hata kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhayalu ilaihi, mpaka ikawa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uchawi ambao ulioweza kumpata ukawa unamfanyia takhayulat.
Lakini ama ili neno la takhayul hata Allah tabaraka wa taala naye kalitumia katika kitabu chake kitukufu kwa yale maneno ya Nabii Musa alayhi salam aliposema kuambia wachawi wa Firauni, pile aliposema qala bal alqu fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sahrihim annaha tas'a. Mahalu shahid, yukhayyalu ilayhi, kwamba ule uchawi uko unamfanyia takhayuli. Kwa hiyo Nabii Musa alayhi salam, wale wachawi walipotupa zile fimbo za kichawi, macho ya Nabii Musa yakitazama zile fimbo hayaoni kuwa ni fimbo, bali yanaona nyoka. Wale wachawi wa Firauni walipotupa zile kamba za kichawi, macho ya Nabii Musa yakiangalia hayaoni kwamba zile ni kamba, bali majibu yanarejeshwa kwamba hawa ni nyoka. Faaujasa fi nafsihi khifatan Musa, Mwenyezi Mungu anamwelezea Nabii Musa kwamba Musa akapata wasiwasi katika moyo wake, akaona kwamba haya majoka yakinifikia yanaweza kaniteketeza. Nabii Musa anataka kutoka mbio, lakini Mwenyezi Mungu anasema innaka antal a'la, wewe Musa upo juu na utashinda, tulia, tupa fimbo yako. Fimbo yake naye alipoitupa nayo ikawa nyoka vile vile, ikaanza kumeza nyoka wengine. Kwa hiyo takhayul ni kitu kubadilika badilika kutoka katika uhalisia kwenda katika uhalisia mwingine. Sasa huyu bwana akasema, ya ayuha ra'i fama tukhayyil arshdu indaka am tadlili, ewe ambaye unanifanyia, wewe ambaye ni mchunga, kwa nini unanifanyia takhayuli, unanibadilikia badilikia, nasikia sauti tu lakini wewe mwenyewe sikuone. Arshudu indaka am tadlili, hivi kwako wewe ndipo kuna uongozi au kuna upotofu ndo upo kwako wewe? Hebu nieleze basi, unavyonifanyia hivyo, unataka uniongoze au unataka kunipotosha? Faqal, ile sauti ikaendelea kumwambia bwana Khuzaima, ikamwambia hadha rasulullahi dhul khairati jaa biyasini wa hamimati wa suwaru ba'du mufassalati yad'u ila aljannati wan najati ya'muru bis-sawmi was-salati wa yazjaru an-nasi 'anil hanati. Maneno haya yamekuja kishairi, huyu bwana akimwimbia yule bwana akasema, ana rasulullah, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, nimetumwa kwako wewe nije nikwambie haya unayoyasema au maneno unayoyasema sio vizuri na wala sio sahihi kusema kwamba unajilinda kwa mkubwa wa jangwa hili. Mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu dhul khairati, mwenye kheri nyingi Mwenyezi Mungu huyo ambaye jaa bi Yasini wa hamimat, ambaye amekuja na Yasini na hamimati. Lakini pia unaweza kusema hadha rasulullah, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu au ni mjumbe wa Mwenyezi wa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dhul khairati, mtume ambaye mwenye kheri nyingi. Jaa bi Yasini wa hamimati, mtume ambaye amekuja na Yasini na amekuja na zile suwaru, zile sura ambazo zinaanzia na hamim, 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 hamim. Wasuwaru ba'du mufasalati, lakini pia amekuja na sura nyinginezo ambazo nazo ni mufasalati, zimeeleza mambo mengi kabisa. Yad'u ila jannati wa najati, sura hizo na bwana mtume huyo analingania watu kwenda katika pepo na kuokoka katika adhabu yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mimi ni mjumbe huyo bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena mtume ambaye au Mwenyezi Mungu ambaye yaamuru bisawmi wassalati, anaamrisha ku saumu na anaamrisha swala, wayasjiru nnasa yani alhanati, na anawaondosha watu katika hanati, yani alhanat ay khisalu shari, mambo ya shari, matatizo, anawaondosha katika matatizo ya namna kama hiyo. Kwa hiyo huyu bwana akaambiwa kwamba kumbe huyo anayetoa sauti ni mjumbe wake Allah tabaraka wa taala, anayetoa sauti hiyo ni mjumbe wake bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fakultu, Khuzaima akasema kuiambia ile sauti ambapo inakotokea, akasema man anta yarhamukallah, naomba basi endelea kunielezea nikujue wewe ni nani mwenzangu unaongea pasi na mimi kukuona. Qal, huyu bwana akasema, akajitambulisha moja kwa moja akasema ana Maliku bin Malik, mimi naitwa Malik ibn Malik.
Na hawa ni majini nasibina, nasibina alladhi amanu birasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walimwamini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakati Qur'ani ikishuka, wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisoma Qur'ani. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatupa habari, anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Maneno haya yanathibiti kabisa kwamba majini walipata kusikia kalima ya la ilaha illallah na wakaenda kuwaambia wenzao kwa kuona kwamba Qur'ani ni ya maajabu kabisa. Sasa huyu Malik ibn Malik asema ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amenituma ila jinni ahli Najdi, kwa majini wa ahli Najdi, kwa mji wa Najdi, aende akawafikishie kalima ya la ilaha illa Allah. Qala Abu Khuzaima, Abu Khuzaima akasema, anasema qultu, nikasema lau anna ahada yakfini amra ibli hadhihi la ataituhu hatta aumina bihi. Khuzaima akasema kama mtu ataweza kuniletea ngamia wangu huyu kunirudishia nyumbani. Sasa Khuzaima anaijibu ile sauti ikiendelea kumjibu, ambapo mwisho imemalizia kwamba yeye anaitwa Malik ibn Malik. Akasema kama nitampata mtu wa kunirejeshea ngamia wangu nyumbani, basi mtu huyo nitamwamini na nitamtaka anifundishe Uislamu na anisilimishe niwe Muislamu. Khuzaima enzi za ujahilia huko. Qal, yule sauti ikaendelea kumwambia huyu bwana Khuzaima, anasema in aradta alislama fa ana akfikaha hatta arudduha ila ahlika salima insha Allah. Anasema kama unataka Uislamu uweze kuslimu, basi mimi naweza kukutosheleza Uislamu na ukaweza kuslimu, na mimi nikamrudisha huyu ngamia wako kwa nyumbani kwako akiwa salama kabisa, salama usalimini. Qal, Khuzaima akasema faamtataitu rahilati, nikaondoka katika safari yangu, wakasadtu almadina, nikakusudia kurudi mjini. Faataitu almasjida, nikaenda katika msikiti ambapo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anapopatikana. Faqultu, nikasema alabithu, anasema albithu hatta yafrigha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min khutubatihi, kwamba akawa anajiuliza akiwa nje, anamsikia Bwana Mtume akiwa katika khutba, anasema hivi, nikae niendelee kumsubiria Bwana Mtume mpaka amalize hutuba yake? Sasa wakati akiendelea kujiuliza hali za namna hiyo, kwa hiyo akatokelezea sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema fa idha Abu Dharri qad kharaja min almasjid faqala li inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arsalani ilayk. Anasema Abu Dharri radhiallahu anhu akatoka msikitini akaja mpaka kwa huyu bwana Khuzaima akasema, hakika Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amenituma kwako. Wa huwa yaqulu laka, naye anasema Bwana Mtume, marhaban marhaban bik qad balaghani islamak fadkhul fasalli ma'a nnasi. Anasema hongera sana, amekwambia hongera sana, hongera sana, habari za kusilimu kwako zimenifikia. Sasa Bwana Mtume anakuambia ingia ndani na uswali pamoja na watu. Sasa mahalu shahid, haya ni mambo ambayo yaliyopata kutokea zama na zama zilizotangulia huko. Sasa nini ninachokusudia katika kisa hiki? Tunapata kujifunza pia namna gani watu wanavyopotelewa na vitu na wanaenda kutambika, wanaenda kufanya mambo ya ajabu. Mtu alikuwa na mali, mali imetoweka katika mazingira tatanishi. Mtu alikuwa na mali, mali imepotea katika mazingira ambayo hayaeleweki, hayaelezeki. Mtu alikuwa na kazi zake nzuri, kazi zimeyeyuka tu, zimepotea potea tu kiajabu ajabu, yani kwa hasadi na shida na mitihani ya mashaitani, mitihani ya wanadamu na kadhalika. Lakini pia yupo mtu ambaye ana biashara yake, anauza mauzo mazuri, mashallah, yarhamakallah, lakini kile kinachoingia Hakionekani au hakilingani na kile alichokiuza. Manake hapa tunasema ni chuma ulete. Kwa hiyo kisa hiki kinaelezea namna gani ya kuweza kurejesha kile kitu kilichokupotea kwa kumtegemea la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Na ndio maana biidhnillahi tabaraka wa taala nikaja na zawadi hii nzito, zawadi nzuri kabisa ambayo juriba mirara wasaha, imejaribiwa mara nyingi sana na imesihi. Hii inaondosha nuksi, inaondosha chuma ulete katika nyumba yako, inaondosha chuma ulete katika biashara yako. Na yupo mtu ambaye hana biashara, yeye ana kazi tu, lakini kazi anayoifanya mwisho wa siku kile kipato anachokipata hakionekani kimekwenda wapi, matumizi yake yametumika vipi, yani ni pesa ambayo imeteketea. Yani utasema katika mikono yake kuna makaa ya moto pindi anapokamata zile pesa. Hii tunasema huyu mtu ameshatengenezewa chuma ulete, kuchukuliwa vitu. Wewe usiyekawa tu kwamba ukawa unasema kwamba naenda kujikinga kwa mkubwa wa majangwa, naenda kujikinga kwa mizimu, naenda kujikinga kwenye makaburi, bal mrejee la ilaha illallah, na zipo taratibu nzuri kabisa ambazo unaweza kuzipata. Haya ni maji ambayo yamebeba aina saba za aina ya maji adhimu sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Ingawa maji haya yanatibia maradhi mengi, maradhi ya biology na nini, lakini leo naelezea kuhusu chuma ulete, mambo ya mashetani, mambo ya machawi. Mtu ambaye nuksi zimemwandama, mikosi imemwandama, binti amefikisha miaka 40 hata kuolewa hajapata kuolewa, binti yani hata kuonekana haonekani, kijana haonekani, yani ni posa tu zinahesabika kwamba mimi nishawahi kuposwa mara 5 mara 7, lakini wachumba hawaonekani. Vile vile wale watu ambao wanafanya kazi hawadumu katika kazi zao, mara amefukuzwa, mara amechukiwa kazini, mara sijui kadha wa kadha. Baharul Mayit ni bakora nzito kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Na Baharul Mayit hizi imeshafanyiwa kisomo maalum kabisa kwa ajili ya kuondosha mazito na kutia baraka yake Allah tabaraka wa taala. Hii ni maji matukufu. Tumesema kuna zaitu, kuna mau Zamzam, maji ya Zamzam yapo humu, lakini pia katika hii kuna Baharul Mayit au Kiingereza wanaita Dead Sea. Ni bahari ambayo kwanza maji yake hayakai ndanimwe na kiumbe cha aina yoyote. Angalia katika Palestine kule na Jordan kule utaipata bahari hiyo. Ni maji aghali sana kuyafikisha kwa kwetu Afrika Mashariki na Kati na kadhalika, lakini tumeweza kuyapata kwa uchache na tunaweza kuchanganya na michanganyo mingine ili kwenda kudhibiti matatizo yanayowakuta wanadamu katika chuma ulete na kadhalika, na kuleta mvuto katika biashara yako ili kuendelea kuuza kwa uzuri, kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sasa hii kwa mtu ambaye anafanyiwa chuma ulete, sasa hii unaichukua hii unaimwagilizia mule ndani katika biashara yako, mwagilizia tu, hata kama kupigia deki, wewe pigia deki tu, lakini wallahi tallahi nasema nikiwa hapa utakuja kuona mafanikio mazuri, hata yale ulikuwa ukifanyiwa yataondoka. Na vile vile hata kama kuna mtu aliyekuwa anakuja kukufanyia chuma ulete kwamba wewe ndio biashara yake ya kumuingizia yeye pesa, basi waweza kumkuta hata mlangoni akanasa vile vile. Wala hata usishangae katika hilo. Wallahi tallahi nakwambia ni maji matukufu sana, ambayo miongoni mwa maji matukufu katika ulimwengu huu. Ama kuna maji ya mvua, maji ya mvua ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameyaelezea namna gani yalivyokuwa matukufu, kwamba Mwenyezi Mungu ameshusha katika mbingu maji, maji ambayo yaje tutahirishe mioyo yetu na yathibiti katika nyayo zetu. Maana yake kuna vitu viwili, nyayo na miguu, aqdam wa fuad, qulub, mioyo. Kwa hiyo katika mioyo kuna maradhi ya aina mbalimbali. Ndio maana nikasema hii hata maradhi ya kibiology, maradhi mengine mengi sana ya moyo, maradhi ya mwili, maradhi ya miguu yanaweza yakatibika kwa kupitia maji haya. Ingawa leo hii naelezea kuhusiana na mambo ya kichawi, mambo ya mashetani na kadhalika, chuma ulete na mambo mengine mengi. Ama wewe ambaye unatafuta kazi, kazi upate, una vyeti vyako vizuri, wallahi pata maji haya, kuwa unayakogea maji haya, inakutakasa vizuri mamizimu, mashetani, majini mahaba, sijui vifungo vyote vya njia panda, sijui vifungo vyote vya makaburini, inakuondoshea na unabakia na nuru, na kila utakapofika watu wanakufurahikia kwa kutumia Baharu el-Mayyit.
Lakini pia yapo maradhi, matatizo mengine mengi sana ambayo yanahusiana na hayo. Basi jitahidi kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala. Ama wewe ambaye unapata ahadi, anakuwa mtu, wapo watu ndugu zanguni wanakuwa na ahadi nyingi sana, wanaahidiana na watu, tutafanya hivi, tutafanya vile, kuna mpango huko hivi, kuna mpango huko hivi. Baada ya kuwa umeshaongea tu, basi na ndoa ahadi zenyewe zimefia hapo hapo. Watu mipango ndio inakuwa imefia hapo, yani baada ya kuwa umeshamaliza kuongea na mpango wenyewe ndio umefia hapo hapo. Chukua, pata maji haya uweze kurudisha uweza wake Allah tabaraka wa taala na nuru yake subhanahu wa taala katika mwili wako na majambo yako na maisha yako kwa ujumla, kwa sababu ni jambo ambalo limekaa katika kimaisha zaidi. Inshallah ndugu yangu, mimi niseme waweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya simu na ukanipigia tukaongea moja kwa moja tukajua uko wapi sehemu gani, ili Baharul Mayit hizi tuweze kukufikishia, na wallahi utaona majibu mazuri. Mimi changu nataka tu umshukuru Allah tabaraka wa taala. Unaposema alhamdulillahi rabbil alamin, mimi hiyo alhamdulillahi yako inanufaisha sana hapa duniani na siku ya Kiyama kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Nipigie simu kwa namba ya 0765 89 30 20 au 0685 49 63 36, au kwa wale wenye kutumia simu kubwa zile simu parato za kuparata, waweza kunitumia kwenye WhatsApp, tukaweza kutumia na message, au tukaweza kuongea kwa audio, au tukaweza kuongea kwa video call, na tukaweza kuelezeana namna gani tatizo lilivyo na namna gani Baharul Mait inaweza ikakufikia na ikakufanyia majambo yako yakaenda vizuri zaidi kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Mtafute kwa namba ya 0758 67 85 52 au 0713 43 98 91. Nikuage kwa kheri na fanaka tele, wallahi nikiwa na mapenzi makubwa kwako wewe, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.